Kwa sababu leo hii mtu anapoingia katika ndoa kama alivyozungumza kaka, mtu anapoingia katika ndoa anataka kufaharisha kwamba mimi nataka sherehe yangu iwe moja, iwe mbili, iwe tatu, lakini inafika mahali baadaye inakuja kumgharimu ndani ya nyumba. Sasa panakuwa hakuna maelewano, simu itaita mwenye nguo yake ya harusi atakumbusha, nadai deni langu. Hivyo hujawahi kuona watu wamevaa nguo za harusi wanadaiwa 800,000? Lakini alikuwa anasubiri mchango achangiwe ili anyofoe akalipie gauni. Na kwa wanaume si sana, lakini sisi wanawake ndo tunapenda kukuza vitu vingi na kukuza vitu vikubwa. Harusi imekwisha, mwenye mapambo anadai pesa yake iliyobaki. Sasa inafika mahali mume na mke wanashindwa kupanga maisha yao, mwisho wa siku wanabaki kupokea simu. Asubuhi simu ya deni, mchana simu ya deni, jioni simu ya deni. Kwa maana hiyo mpaka inafika kwenye kulala hamna pale kujenga, kwa sababu kwenye kulala ndio watu wanajenga. Tunajengaje maisha yetu mume, tunajenga moja mbili tatu. Lakini sasa pale mtabaki kuzungumza madeni, tuanze kumlipe nani wa mapambo, tumlipe nani wa shela, tumlipe nani wa mwenye ukumbi, tumlipe nani mwenye chakula.